Yeah, ndo bado tunaona watu wanaingia ingia kabisa on the red carpet, is your guy Bojan is tuko hapa kabisa kabisa. Ah, karibu kiongozi, karibu.
Asante sana.
Ah, kiongozi umependeza sana.
Asante.
Ah, nani kakuvalisha hivi leo? Maana umependeza sana. Designer wako ni nani?
Peke yangu tu.
Mbona kila mtu peke yake tu na alafu mmependeza sana mzee wangu.
Ah, so unajua kama sisi tumeoa bana.
Kumbe
Ukivaa mwanamke anakuangalia unapendeza au vipi?
Ah, hiyo imetisha sana, hiyo imetisha kabisa. Leo naona vitu vimekuwa vizuri na watu wamependeza pendeza nini vitu kama hivyo. Una nini la kuwaambia vijana kwa jambo hilo ambao wamelifanya leo?
Hapa kitu ambacho naweza kuongea kwa sasa ni kuomba wazee wetu waendelee kusapoti vijana. Hii ni alama kwanza ya upendo kwa nchi yetu, na hii ni alama ya maendeleo kwa sisi vijana ambao wanaishi Georgia. Kwa ajili unajua tulipata uhuru mwaka wa 1060 na mpaka sasa tunaendelea kukumbuka nchi yetu, na hiyo inaonyesha mara ngapi tunaendelea kuithamini nchi yetu. Yes.
Kwa hiyo kwa wale wengine ambao wamesema kwamba eti da leo hakutakuwa chochote cha maana, maana najua vijana wa Georgia hawataweza chochote, una nini la kuwaambia hao nao sasa?
Kwa yule anayesema kwamba leo hakutakuwa kitu chochote cha maana, sijui anataka nini kiwe cha maana zaidi tofauti na hivi. Hii ni alama ya maendeleo, tunaendelea vizuri sana. Na mimi kwa ngambo yangu au mimi binafsi naweza kupendelea vijana wa Georgia waendelee kufanya mambo kama haya, na sio vijana tu, hata watu wazima waendelee kufanya mambo kama haya. Hii ni alama ya upendo kwa nchi yetu.
Ah, poa poa mzee, alafu nimeona umechukua VIP kwa sababu umependeza sana na imekuwa ya Kinyamwezi. Sasa kwenye meza yako, sijui meza ambayo umechukua kuna vitu vizuri vizuri vikali au ndo wameweka vya kawaida?
Ile sio meza ya kawaida kama mnavyowazia au kama mnavyoona. Ile ni meza ya VIP, ni watu ambao wanajiweza ndio wanakaa pale, na mimi ni mojawapo wa watu ambao wanajiweza. Kwa hiyo pale ukiona kwenye meza tuko pale na mke wangu, na ningependelea watu wengine wao kama au wao. Kwa hiyo hilo sio meza ya kawaida, ile ni meza na wanaheshimika yani, au watu ambao wanajiweza.
Asante sana kiongozi, lakini labda una vitu vingi vya kutaka kuwashauri vijana au Wakongomani wote ambao tuko hapa Marekani, labda una chochote cha una wakati na una dakika chache tu, unaweza ukawashauri chochote kile ambacho unajisikia.
Kitu cha kushauri ni hao vijana kama sisi au vijana kama ninyi, ni kuambia kwamba wawe na upendo kwa nchi yetu. Nchi yetu kwa sasa na amani, lakini tukiendelea kufanya mambo kama haya yanaonyesha mara ngapi tuna nchi yetu, yanaonyesha mara ngapi tunaipenda nchi yetu. Lakini vijana kama vijana tuwe pamoja, tuipende na alama tu, ndio maana tunafanya mambo kama haya. Yaani hii ni moja ya alama ya kuonyesha mara ngapi tunakumbuka nchi yetu, mara ngapi tunapenda nchi yetu.
Asante sana kwa time. Naona nyewe wakurugenzi mshaanza kuitwa nini, msogee kwanza mbele kule. Ila tumeshukuru sana kwa time kiongozi.
Asante sana.
Ah, tutakuja kwenye meza baadaye.
Hakuna shida, tuko tayari.
Asante sana, asante sana. Bana, hii ndio Ga Power TV na tunapiga story na kila mtu hapa, si kama unavyoona mambo yametaradadi kabisa, kila kitu kimekuwa fresh nini. Yeah. Sasa usijali sana. Kama tunaupendeza hivi, najua na wewe huko ambako unakuja utakuwa umependeza sana tu wanangu, sio? Ila usijali sana, vitu vingine vyote utakuja kuvijua hapo baadaye. See you guys.